Kama uko chini ya umri wa miaka 18, hili darasa halikuhusu kabisa, na uende ukalale. Na kama uko na mtoto unasikiliza, tafadhali mwambie aende akalale. Na kama uko sehemu ya watu wengi, tafadhali weka sauti ya chini sana, ama kama una earphone hakikisha unachomeka na unasikiliza, kwa sababu unakwenda kufundisha darasa ambalo litakwenda kukusaidia wewe mtoto wa kike. Dawa pekee haziwezi kukusaidia wewe kufanya penzi lako likatulia ama kufanya ndoa yako ikatulia. Mwanamke pekee ni mchawi tosha. Yaani jinsi ulivyo, mwonekano wako, maumbile yako, basi ni uchawi tosha kwa mwanaume. Kama utaweza kujiweka kama mwanamke, ukajua ni nguo gani ambazo unatakiwa kuvaa kama mwanamke, ni jinsi gani unaweza kutembea kama mwanamke, ni jinsi gani ukaweza kuzungumza katika kinywa chako kama mwanamke, ni jinsi gani unaweza ukaweka mwili wako kama mwanamke, basi wewe ni mchawi tosha. Uchawi wako umekamilika. Una uwezo wa kumteka mwanamume yoyote yule. Unaweza kupata kitu chochote kutoka kwa wanaume. Sasa tuachane na hayo. Leo nazungumzia kitu kidogo sana katika tendo la ndoa, lakini hicho kitu kina nguvu kubwa sana. Ni kidogo sana na kina nguvu kubwa sana. Kama hutojifunza kukifanya hiki kitu, kama hutokitumia hiki kitu, mwanaume wako akikutana na mwanamke ambaye anaweza kukitumia hiki kitu, basi jua ndoa yako iko matatani, itayumba. Hamtaachana, lakini itayumba. Itakuwa ni ngumu sana kuwa anakukumbuka wewe kwenye tendo la ndoa. Anaweza tu kukukumbuka kama labda mama mlezi, unamsaidia kumfulia, kulea watoto, kujali labda maendeleo yake, kumposho, lakini kwenye swala la kitanda hatokuwa anakukumbuka. Hata kama akiwa anafanya na wewe tendo, basi atakuwa anafanya tu ile okay, ngoja nifanye kwa sababu ndo hivyo, yani inatakiwa nifanye kwa sababu ni kama wajibu, nisije nikaenda kushtakiwa kwa mabalozi kwamba na nyima tendo la ndoa. Kwa hiyo zingatia sana, ni kidogo lakini kitakuwa na maana kubwa. Hebu nikuulize swali, ulishawahi kuchukua pipi ya kijiti ukanyonya mdomoni? Hebu kumbuka. Ama ulishawahi kuweka ubuyu mdomoni ukamnyonya? Hebu kumbuka. Sasa jinsi unavyokuwa unanyonya ile pipi ama ule ubuyu, basi ndivyo ambavyo inatakiwa kuma yako iweze kunyonya ule uume wa mwanaume pindi anapokuwa anaingiza ndani, yani ule uke wako usiwe tu ile wa, yani mwanaume anaingiza anatoa, yani wewe ndo basi sasa mtoto wa watu ulishapanua tu miguu, ndo kazi yako hiyo. Kama unajua labda tujui kuchezesha kiuno, basi ndo unachezesha kiuno. Kwa hiyo mwanaume anaingia wa, anatoa ule uume wa, umeelewa? Mwanaume hisia zake anazipata sehemu ya chini, yani ule uume wake chini kabisa, huwa kuna kimstari fulani kinakuwa kimepita kule chini. Kwa hiyo kile kimstari kikisuguliwa vizuri, anapata hamu ya ajabu, anapata utamu wa maajabu, jumlisha kwenye kichwa. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kufanya sasa kama mtoto wa kike, pindi mwanaume wako anaingiza uume ndani, bila shaka anajua kabisa kwamba wanaume wengi mwanzo, ile hatua ya kwanza kabisa tunaita goli la kwanza, anapoanza anakuwaga na pressure sana, pressure inakuwaga juu. Kwa hiyo kama we mtoto wa kike hupaswi kuwa na pressure wakati huo, inatakiwa wewe ushuke chini, yani urelax. Na unapokuwa unampa kwa kumsaidia kwa taratibu, lakini sio yeye anaenda kasi na wewe sasa ndo ulishakazana kama unalima, unamkata steam. Mwanaume yote huwa automatic anakatika steam. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kufanya sasa kwa wakati huo, mwanaume anapokuwa anaingiza ume sehemu yako ya uke, inatakiwa urelax kiuno chako. Ni kama kukibinua, ukibinue taratibu, kama kumpa umpe taratibu. Hakikisha zile ama tuseme Zile kuta za ndani za uke wako zinabana ule uume kama unavyonyonya pipi, ndo hakikisha unabana. Yani ule uume wake kati ana ile anapush, anaenda speed, kwa hiyo wewe bana kwa ndani. Ama kama vile umebanwa mikojo inataka kutoka, sasa na wewe mazingira hayo hayaruhusu wewe kwenda kukojoa, kuna namna fulani unajibana, kwa hiyo ndo inatakiwa ubane. Lakini unapokuwa unabana kuna wakati unakosa pumzi. Sasa kuna kitu hapa ambacho unatakiwa kukifanya, uzingatie hilo. Unakuwa unabana alafu unakuwa unaachia, unabana unaachia. Yani unapokuwa unabana unaachia, unajipa ile hali ya kupata pumzi. Unabinua kiuno chako kidogo, kama ni kugeuza pia unakuwa unajigeuza kidogo, wakati yeye anakuwa na ile spidi sasa ile ya nguvu. Kwa hiyo unapokuwa unabana unamfanya ajisikie raha ya ajabu, hata kama alikuwa hajawahi kulia, utamsikia analia. Kuna wanawake wengi sana ukiwaambia kwamba wanaume wao wanalia, wao wanashangaa. He, wanaume pia wanalia vizuri tu kama wanawake, jinsi ambavyo wanalia, wanapiga zile, sio kile kilio cha kawaida tu, no, kile kilio cha mahaba, wanalia tena, analia anakuwa kama mtoto mdogo vizuri sana. Kwa hiyo jifunze kubana, na hili zoezi inatakiwa uanze kulifanyia kazi. Ukiwa umekata wewe mwenyewe tu umetulia, unabana uke wako hivyo, kama unabana mikojo afu unaachia, unabana unaachia. Ukiwa tu umekaa umetulia, unabana unaachia, unabana unaachia. Kwa hilo zoezi unaweza kuwa unalifanya labda asubuhi mara 10, unafanya jioni mara 10. Mbali na kumrezesha mwanaume, pia unakuwa unasaidia sana uke wako yani kuwa tight. Kama una matatizo uke wako umeka kama bakuli, basi unasaidia sana. Huwa ni mazoezi mazuri ya kufanya uke wako pia uwe tight. Kwa hiyo unaweza kufanya hivyo. Na unaweza ukatumia hiki pia hata unapokuwa unaenda kukojoa, pia unaweza kuwa unafanya hiki kitu, unakuwa unakojoa kidogo unaacha. Sio unaenda tu ili kukojoa wa mtoto wa kike, unaenda kukojoa unamwaga mkojo kama maji, haitakiwi. Wewe ukifika kojoa taratibu, kojoa kwa stara, sio mpaka hata yuko jirani anajua jamani friend kaingia sasa hivi huko ana fulani ana mikojo imeingia. Hapana, hutakiwi kufanya hivyo. Kwa hiyo jitahidi kuwa unafanya hivyo, unabana. Lakini kuna hapa angalizo, hakikisha unapokuwa unabana uke wako uwe wa moto, pia uwe na ute wa kutosha ili usiweze kumchubua mtoto wa watu. Uke usije ukawa ni mgumu kama stili waya, uke usiwe wa unakuwa wa baridi kama kwenye freezer. Kuna mwanaume ambaye atafeli hata kama ukibana. Kwa hiyo hakikisha uke wako unakuwa wa moto, hakikisha uke wako unakuwa na utelezi. Bila shaka kuna wanawake tayari ambao walishafanya kitu kama hiki ama walishawafanyia wanawake wanaume wao hiki kitu. Najua kabisa wata comment hapo, watasema ni jinsi gani unapata radha ya mwanaume anakuwa anapagawa, anapata radha ya ajabu, na lazima akuulize. Yani mara ya kwanza tu unapoanza kufanya hivyo, kama hajawahi kufanyiwa atakuuliza hii kitu vipi? Lazima akuulize. Kama hajawahi kufanyiwa kitu kama hicho, lazima akuulize, leo ulikuwa unafanyaje? Mbona kuna kitu nimependa na naomba. Unajua wanaume waga ni wawazi. Sisi ndio huwa mara nyingi wanawake tuna tabia ya usiri, lakini wanaume ni wawazi. Anakuambia nimependa leo, anakuambia kabisa nimependa, ama nimevutiwa sana na kitu ulichokifanya leo, umenipagawisha, nimejisikia vizuri sana kwa siku ya leo. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo utaweza kumpagawisha mwanaume wako. Sio dawa tu zinaweza kumpagawisha, kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukavifanya na mwanaume wako akapagawa. Kwa hiyo mbinu nyingine ambayo itamfanya mwanaume wako apagawe sio kidogo, ni haswa, na hiyo haichoshi. Hata ungeifanya kila siku haichoshi, inakuwa inamfanya anakumisi, yani hata akiwa mbali anakumbuka kale kajoto kako, kale kautelezi, jinsi ulivyokuwa unabana. Basi kuna namna fulani anakuwa anajisikia vizuri. Ndio maana wanaume wengi sasa hivi unakuta anaona nilale na mwanamke ambaye labda ananipa tu huko mbele kumepanuka, ni anaona tu bora ashiriki labda wakati mwingine ngono ya nyuma, umeona, kwa sababu anaona kule mtu mwanamke labda anampa huko labda ndo kumebana, kwa hiyo anakuwa anaona kama anajisikia. Lakini no, mwanamke yote yule unaweza ukacheza na uke wako vizuri na mwanaume wako akajisikia vizuri. Haina haja kusema sijui mimi uke wangu sijui umefanya nini, mwanaume atakiingia sijui anasema ajisikii raha sijui nini. Kwa hiyo tumia mbinu hiyo niliyokupa, utakuja kunishukuru na kunishukuru na kunishukuru tena. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo unatakiwa kufanya. Nitarudi kwenye ile point ya pale nyuma. Kwa hiyo pale anapokuwa anafanya hivyo ataenda na mwisho wa siku atamwaga. Kama hapo ni kwenda kujisafisha nini, mtakuwa sawa. Mnapokwenda kurudia lile tendo lingine sasa, hatakuwa na spidi kama ya mwanzo. Kwa hiyo wewe unaweza ukatumia hata staili ya kumrusha, yani alale kitandani, ama kuna special coach kwa ajili ya kufanyia mapenzi. Kwa hiyo kama utakuwa unazijua basi unaweza ukamweka pale ukakaa juu ili upate balance na umshughulikie wewe. Sasa wewe ndo umshughulikie yeye. Kuna namna fulani atakufurahia sana, kuna namna fulani atajisikia vizuri sana. Kwa hiyo hizo ni dondoo kidogo ambazo unaweza kusaidia.
Kama utakuwa umependa ama unatamani kujifunza zaidi, unaweza ukaandika hapo chini ya comment, mimi nataka kujifunza zaidi, nahitaji kuingia kwenye group la masuala ya chumbani, basi nitakupa hapo taratibu jinsi ya kuweza kuingia kwenye group la chumbani, ukaenda kujifunza mambo mengi, ukaweza kujitambua wewe kama mwanamke unatakiwa ufanyeje kuanzia chumbani na kwenye mazingira ya kawaida, urembo na nini na hiki, masuala ya kupika nini, kila kitu, yani ukamilifu wa kike. Nitakufundisha kila kitu. Kwa leo mimi naishia hapa, tuonane wakati mwingine, na kwa elini na wapendeni sana sana. Msiache ku like, msiache ku share, msiache kuweka comment, kuchangia chochote ama kuthibitisha nilichozungumza ni cha kweli ama sio cha kweli, kwa wale wanawake watundu ambao tayari walishaanza kutumia hivi vitu ambavyo navizungumza hapa. Kwa elini.